Huenda tukaja kukapata watu wengi sana ambao watapata mfadhaiko wa akili. Huenda tukaja kupata wagonjwa wengi sana wa akili. Huenda tukaja kupata watu wengi sana wenye mfadhaiko wa akili. Huenda tukapata watu wengi sana ambao watahatarisha maisha yao, aidha kujiua au kufanya matukio ya ajabu sana. Kwa nini nimesema hichi kitu? Kwa sababu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, tuko kwenye ulimwengu ambao kila mtu anataka validation. Kila mtu. Hata ukioa mke wako huwezi kukaa naye kimya, nataka tu umposti watu wengine pia wamuone. Ukinunua gari lako hauwezi kukaa nalo kimya, nataka uliposti watu wengine walione. Kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao ukiscroll hivi utakutana na posti kati ya 10, posti 7 au 6, zote zinaonyesha nyumba yangu, gari yangu, mke wangu, nyumba yangu, gari yangu, mke wangu. Hiyo inatengeneza desperation kwa wale ambao hawana hivyo vitu. Sasa ile desperation ina athari gani katika maisha ya mtu? Desperation, kuna watu ambao hawana hivyo vitu wakati wewe unavionyesha hivyo vitu vyako. Hongera kwa kupambana kupata hivyo vitu, lakini kuna watu hawana uwezo wa kufikia hivyo vitu, kuna watu hawana hela kupata hivyo vitu. Wale watu wanaweza wakafanya suicide, wakajizuru. Wakati Instagram inaanzishwa ilipata kesi ya mauaji. Watu walijiua sana kwa sababu ya Instagram. TikTok pia the same ilipata kesi ya mauaji. Ni kwa sababu watu wanaonyesha yale mazuri, mengine wanayafeki. Mtu anakufekia kijana na miaka 23 anakuonyesha gorofa la milioni 600. Vijana wenzake wa miaka 23 wanaona, kajenga gorofa la milioni 600, mimi nafanya nini sasa? Kwa hiyo inawavunja moyo, itakutengenezea mfadhaiko wa akili. Kwa hiyo hii tabia itakuja kutengeneza baadaye watu wengi watacommit suicide, watajiua, watakuwa wezi, watafanya vitu vya ajabu sana, kwa sababu kila mtu anataka hiyo validation, kila mtu anataka kuonekana, kila mtu anataka kusifika. Hichi ni kitu kibaya sana, later kitakuja kutokea na kitazuru watu wengi sana. Kimeanza slow, sijajua muda gani kita maintain, lakini kitakuja kufumuka sana. Siku moja niko napita, kinakutana kijana mmoja na kanisalimia, shikamoo brother, nikamwambia marhaba. Akaniambia, say bro, da, mimi sijui nifanyeje maisha, sijui nifanyeje. Nikamwambia kwa nini? Naona kama hamna kitu unachokifanya. Yani, juzi nimepita mtandao nimemkuta mdogo mmoja, umri wangu tena nimempita mwaka mmoja, kanipostia bonge gorofa, kaniletea magari na kadhalika. Nikamwambia sometimes wewe huna uthibitisho vile vitu ni vya kwake. Sometimes watu wengine wanadanganya vile kupata faraja yao moyoni. Kwa hiyo usipate mfadhaiko, hamna brother, hamna, wewe uelewi tu, yani mimi naniuma kiasi gani. So kasema hapana, lazima nije kushare kwa wanafamilia wangu, don't stress yourself. Haya mambo yapo na sometimes watu wengine wana feki, sometimes watu wengine wako sawa, sometimes watu wengine wanatuongopea, sometimes who knows, anayejua pekee ni Mungu na wale watu wanaofanya yale mambo. Kwa hiyo mimi nakusihi, kama unaona kuna mtu anakuumiza roho, anakuonyesha vitu vitu na wewe moyo wako unashindwa kuvumilia, mblock for some time. Nitakusaidia bongo wako kae vizuri. Thank me later, but mblock for some time. Tagi na mwenziko pia ajifunze, mtagi pia na mwingine, tuokoe watu wasije kupata matatizo ya akili. Till next time, Dukahuru hapa.